Ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa vipindi vyetu kutoka AJE Farms, mashamba yanayotembea, kama tulivyosema hapo awali, hapa bado tuko Miono na hapa ni shamba la Jailes ambapo sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kuwapa support ya kufanya kilimo mbalimbali. Hapo awali tulianza na uchimbaji wa mashimo ya migomba na tupo kwenye hatua sasa ya kwenda kuchanganya mbolea na kupanda. Lakini wakati huo huo, wakati tunasubiria kuchanganya mbolea kule kwenye kazi ya migomba, tumeanza rasmi leo kutengeneza layout ya shamba la pasheni ambapo tunategemea kupanda miche ya pasheni 2000 ndani ya ekari 2 za shamba la pasheni, ekari 2 za shamba la pasheni. Nitakueleza namna gani tunafanya hivyo. Kwa nini ekari 2 alafu miche 2000. Na nitakuonesha kila hatua namna katika video hii nitakuonesha kila hatua kuanzia urefu pengine kati ya mstari umbali kati ya shimo na shimo, utajua hapa hapa kupitia video hii. Utajua pia kimo, sema kina cha shimo ni kina kiasi gani, utajua hapa upana wa shimo na vitu mbalimbali vya kuzingatia wakati unachimba shimo la pasheni. Fuatana nasi mpaka mwisho tukiwa katika shamba darasa ambapo hapo unavyoona tuna timu kubwa. Hawa ni wananchi kutoka kata ya Ondo na ni kata ya Miono, kijiji cha Ondogo, na hii ni Bagamoyo hii. Na hapa tunategemea kwamba tutafanya mambo mazuri. Hapa ni kata ya Miono na hawa ni wananchi wakubwa sana ambao wamekuja kushiriki hapa. Pengine baada ya somo hili, pamoja kwamba watafanya kazi hii kama wao kama wafanyakazi, lakini wakitoka hapa baada ya somo hili watatoka hapa wakiwa wanaenda kufanya hivi hivi na kuweza kubadilisha jamii zao. Watatoka hapa kama walimu, watakuwa tena sio wanafunzi, watatoka hapa kama walimu, watatoka hapa watatumia maarifa waliopata hapa kwenda kuleta chachu katika jamii zao, kufundisha wenzao. Na wazo hili ambalo limetoka AJE Farms, tunaamini litatapakaa dunia nzima kupitia, inaanza na watu wawili, watatu, wanne na baadaye watu milioni, milioni 2 kupitia kushare maarifa. Hatujai kuwa wachoyo. AJE Farms tunaamini katika kushirikiana, na hapa tunashirikiana na wananchi kupitia shamba la Jailes kuanzisha kitu cha mfano ambapo watu wataweza kuiga na kufanya. Hebu fuatana nasi hatua kwa hatua. Na tunahitaji nini wakati wa kuchimba? Naomba jembe, naomba koleo. Ndugu mtazamaji, uchimbaji kazi rahisi sana. Hii kazi haihitaji usomi kwamba unataka na degree kubwa sana ya mambo haya, hapana. Hii ni vitu vya kawaida ambavyo mtu yeyote hata asiyejua kusoma na kuandika anaweza kufanya kilimo. Na ndio maana kilimo kimebakia ni ajira namba moja kama watu wataiona kama ni kitu cha msingi sana. Ninavyohitaji ni vitu vyepesi na ni gharama nafuu. Mfano nahitaji mti ambao huu nimeshaupima. Mti kama huu ni futi 1. Nitakuja kuonesha inafanya kazi gani. Futi 1 hii, ama tuseme kwa lugha nyepesi rula moja ama sentimita 30. Lakini pia nahitaji jembe, nitakuonesha kazi ya jembe hapo baadaye, jembe liwe zuri la kuweza kutumika vizuri. Lakini pia nahitaji sululu, nitakuonesha kazi ya sululu. Nahitaji pia koleo, unaona bana, nahitaji koleo, nahitaji panga, umeona? Nahitaji of course nahitaji panga, nitakuonyesha kazi ya kila kitu, kazi ya kila kifaa katika kazi hii ambayo tunaenda kufanya hivi punde. Lakini pia tunahitaji nini? Tunahitaji hizi inaitwa mambo ama sijui vile vitu ambavyo tunatenda kupimia. Nitaweka alama, vitu vya kuwekea alama kama hizi unazoona. Lakini pia nahitaji kamba ambayo inahakikisha kwamba shamba lako haibaki kuwa shamba tu mimea imependeza, lakini pia shamba lenyewe linatakiwa lipendeze, liwe na mpangilio mzuri ili kurahisishe wakati unaweka mbolea. Mfano wakati ukiweka mbolea, wakati ukifanya palizi, wakati ukihudumia shamba, lazima shamba liwe kwenye mpangilio. Unaweza ukapanga pengine uweze kumwagilia kwa kutumia matone, si ndio? Sasa inabidi upange pipe zako kwenye mpangilio. Hakuna pipe itakayokwenda na pinda pinda namna hiyo. Kwa hiyo shamba kuanzia mwanzo lazima liwe limenyoka. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba kila kitu kikae vizuri. Hapa ni Miono na mfuata hatua inayopitia, fuatilia hatua inayofuatia kama hivi. Tayari mimi nishapima mistari yangu vizuri ndani ya ekari 2 hizi. Tushaika mambo kama unavyoona, mambo mstari kwa mstari, mambo zimepangwa vizuri kabisa kwa kutumia kamba iliyonyoshwa na kwa weledi wa hali ya juu. Lakini nikwambie, hahitaji mtu hata msomi mkubwa, hata asiyojua kusoma na kuandika anaweza kufanya kazi hii. Sasa baada ya kupima nikaweka mambo, unaona shimo, kati ya shimo, kati ya mambo moja au shimo na shimo, nilivyopima kutoka shimo moja kwenda shimo jingine ni mita 3. Hii inayosema sio msahafu kwamba ama Biblia ama msahafu kwamba lazima iwe mita 3.
Tuna kawaida AJE Farms tukitembelea shamba tuna survey kwanza na kuona kwamba tukafanya layout na kuona kwamba kwa hapa tutumie njia gani. Kila njia kuna mbinu mbalimbali. Kuna wengine wanapanda mita 2 kutoka shimo na shimo, na kuna wengine wanapanda mita 1 kutoka shimo na shimo, lakini sisi tunatumia njia ambayo imetuletea mafanikio kule mashambani. Tunachokifundisha sio kila ambacho tumekisoma vitabuni. Tunachokifundisha pamoja kwamba tumekisoma vitabuni, lakini pia ni kitu ambacho tumekifanya mashambani na kimetupa matokeo makubwa. Na tunatoa kama siri zetu za mafanikio kwamba yale ambayo tumeyafanya kule mashambani kwetu yakaleta matokeo makubwa, tunatumia kuwafundisha wengine ili nao waweze kutuiga sisi na kupata matokeo makubwa kama tulivyopata sisi. Kwa hiyo sisi katika shamba la ekari moja tunategemea kuchimba takriban mashimo 450 ama 500 ndani ya ekari moja, na kati ya shimo na shimo tunapima mita 3. Alafu kati ya mstari na mstari itakuwa ni mita 3. Hayo ni mambo ya msingi sana kuzingatia, ndugu mtazamaji, na wewe kama vile unataka kupanda pasheni. Kila kitu kina sababu yake, na utaona huko baadaye tutakueleza sababu kwa nini tunaweka mita 3 na sio mita 2 kama pengine mashamba mengine wanafanya. Lakini pamoja na hayo tunachimba shimo la ukubwa gani? Shimo letu la linakuwa na mapana ya mti huu rura moja, mapana hivi ya kipenyo, alafu kwenda chini kina natafuta nitaitafuta tena rura moja ama futi moja. Na kila shimo sisi kwa sasa angalia, tutakuwa tumechimba mashimo karibu mashimo yatakuwa ndani ya ekari moja yatakuwa yameingia mashimo 500, lakini utashangaa tutapanda miche 1000 ndani ya ekari moja. Kwa nini tunapanda miche 1000? Ni kwa sababu kila shimo hapa tutaweka miche miwili miwili. Masomo kama haya, na hapo utaona hatua tunavyopanda, tuwekaje mbolea. Masomo kama haya kuyapata, hebu fuatilia vipindi vyetu kutoka AJE Farms Mashamba yanayotembea kwa kusubscribe kwenye account yetu ya YouTube kwa jina la AJE Farms, lakini pia unaweza kucomment chini ya video hii ukauliza swali, lakini pia unaweza kutu WhatsApp. Sisi tuko free muda wote, tu WhatsApp au tupigie simu kwa namba ya simu 0757 757 968. Mambo ni mengi ya kueleza kwa sababu mwalimu mzuri ni uzoefu, na sisi tuna uzoefu katika kilimo, hasa kilimo cha pasheni. Hebu twende sasa katika uchimbaji wa shimo hapa ili uweze kujionea. Na maana katika shimo moja hapo baadaye tutapanda miche miwili miwili. Ekari moja itachukua miche 1000. Na kwenye hatua za chanja, kwenye hatua za madawa, kwenye hatua za kuvuna, kwenye hatua za pruni, hayo yote ni masomo ambayo tumeyatoa, tunatoa kwa mwendelezo kila siku kupitia channel yetu ya YouTube. Kupata masomo hayo nimeshakwambia ni rahisi sana. Subscribe, hakuna gharama yoyote. Subscribe na uweze kubonyeza kitufe cha kengele na utapata taarifa hizo kila siku. Naomba sasa tupate kwenda kazini. Hapa niko na wanafunzi kama unavyoona, ambao baadaye tunategemea watakuwa walimu. Kwa hiyo tunapanda mbegu hapa, tunapanda mbegu ya elimu kwamba baada ya sisi kuondoka hapa, wananchi hao watakwenda kwenye mazingira yao na kuhakikisha kwamba wanafundisha wenzao. Na maana hapa nimechora duara yangu kwa kutumia mti. Sawa sawa, mti wangu ni muhimu sana. Alafu baada hapo nitang'oa hii mambo naiondosha. Alafu nitaanza kuchimba. Sasa staili ya kuchimba ni kama tulivyokufundisha katika mashimo mengine ya uchimbaji wa migomba, lakini hapo kumbuka ni futi 1 kwenda chini. Sasa udongo, kuna udongo wa juu na udongo wa chini. Sababu ni zile zile. Udongo wa juu inabidi tuweke juu. Kwa sababu gani tunaweka juu? Kwa sababu huu udongo ndio wenye rutuba zaidi kuliko udongo wa chini. Ina maana sentimita kama 30 hivi ya udongo huu, au tuseme jembe moja ukikata kwenda chini ya udongo huu tunaiweka juu kwa sababu ina rutuba. Huu udongo ni mali, udongo wa juu ni mali. Kwa hiyo nachimbua sentimita 30, na kisha unavyochimbua shimo lako ende pande zote ili upate duara. Hapo tunatafuta duara. Tunatafuta duara. Lengo la hii ni kutafuta duara. Ukiona tabu sana unaweza kutumia koleo kutoa udongo huu. Udongo wa juu kama ulivyoona, huu nitatumia kupandia, ndio udongo wenye rutuba kuliko udongo wa chini. Na huu udongo wa juu ndio utachanganyia mbolea kisha kupanda mmea. Sasa tunaenda kwenye sentimita 15 za chini.
Koleo. Naomba sululu kwanza. Sasa nataka mwanafunzi mmoja hapa aje atolee udongo huu atuwekee hapa chini. Wekee hapo chini. Huo udongo wa chini unakaa peke yake kwa sababu una rutuba kidogo. Ndio maana tunautenga pembeni. Ina maana wenyewe kama unapandia mmea utakuwa na kiwango kidogo cha rutuba kuliko udongo wa juu. Udongo wa juu una rutuba kwa sababu una maotea na una maozea ya majani ya miti, mabaki ya labda wanyama walikufa, masalia ya pengine mvua ili. Naona shimo siliongeze sana, ni hivyo tu. Na maana shimo hapo limekamilika. Shimo limekamilika brother. Hapo tayari toa udongo. Bwana Ali, sende juu chini sana. Kazi yetu ya kuchimba shimo la pasheni ni nyepesi zaidi kuliko kazi ya kuchimba shimo la miti mikubwa ama mashimo ya migomba. Na kama unavyoona kazi yetu ina maana inakuwa rahisi sana. Hapo tayari akitoa udongo huu tayari shimo la kupanda pasheni limekamilika. Hatua gani itafuata? Tazama vipindi vingine vinavyokujia kutoka AJE Farms mashambani yanayotembea, na utajionea namna tunavyochanganya mbolea hapo baadaye, utajionea namna tunavyopanda na namna tunavyotunza shamba, namna tunavyotengeneza chanja, namna tunavyofanya pruning ya hiyo mimea na kwa ujumla wake huo. Mithali ukiweka shimo kubwa sana, mfano watu watashindwa kuelewa, hiyo inatosha. Shimo letu hili inabidi iwe jepesi ndani ya dakika 5 tu. Kama wewe uko smart, ndani ya dakika 5 umemaliza na shimo moja. Umeona? Kwa sababu mti wetu tunataka tuangalie, tuseme dakika 10. Angalia shimo kama hili,
Dakika 10 hivi.
shimo kama hili ni dakika sana sana 5, 7, 10. Ukiwa na spidi kama ya kwangu dakika 2. Ni shimo jepesi sana. Unaona bana? Kwa hiyo kama hii kitu hii naweka hivi, na hakika kama tukija kuangalia kazi hii labda tumeachia wafanyakazi shambani. Msimamizi wa hapa shambani anakuja kuhakiki kwa kutumia mti tu, wala hagombani na mtu. Anazungusha mti wake, anaangalia umeingia chini vizuri, na hapa anaangalia, na mtu mwenyewe mfanyakazi anaweza akajipima mwenyewe akajua kazi ameifanya vizuri au amekosea. Ukichimba shimo kubwa zaidi ya mti huu, umejipa kazi ya ziada. Si ndio bana? Fanya kazi ndani ya, kwa mfano hapa shimo liko sawa na hapa liko sawa, tayari tunaenda kuchimba shimo jingine. Kazi itakuwa hivyo, ina maana ndani ya siku 3 4 tayari tuna mashimo hapa mashimo 1000. Tunategemea hapa kuchimba mashimo 1000 ambapo kila shimo tutapanda miche miwili miwili, na kwa ujumla tutapanda miche 2000 katika eneo hili. Kazi nyepesi sio nyepesi? Misali ni nyepesi sana au kidogo?
Nyepesi, nyepesi kidogo.
Kaka mkubwa,
Sana nyepesi kiasi, sio kwa sababu kila kazi na uzito, kila kazi na uzito.
kama kusukuma nini eh?
Unapofanya kazi muda mrefu mwili umechoka kidogo, kwa hiyo lazima utaona ugumu madakika kadhaa.
Okay. Lakini nyepesi kidogo. Umejifunza kitu eh? Umejifunza kwa nini tunaweka udongo wa juu.
Kule kwa sababu ndio wenye mbolea juu zaidi.
Sauti hajakusikia, unajua kuna watu wanakusikiliza hapa.
Udongo wa juu ndio wenye rutuba, ule wa ndani zaidi rutuba yake ipo kidogo,
Aha, rutuba kidogo, rutuba nyingi. Kwa hiyo sisi mali ni hii, udongo mkubwa.
ndio kupandia.
Jambo lolote ulojifunza Sadiki hapa?
Jambo lote ambalo najifunza hapa ni udongo wa juu una mbolea zaidi kuliko hata udongo wa chini.
Aha.
Wa juu ambaye mvua hata kama mvua itakapokuja mvua kidogo udongo unaingia kwenye shimo vizuri, unaanza kutangulia udongo wa juu.
Okay. Aha. Tena bwana huyu mkubwa Mr. Sadiki ameelezea vyema sana. Ina maana hapa tunapochimba tukaweka udongo. Kwa nini udongo wa juu hatujaweka chini? Tumeweka juu kwa sababu moja, kwamba ikitokea eneo lina mteremko hii, ikitokea mvua imenyesha, hata kabla hatujapanda, mvua ile itaosha ule udongo, itaurudisha huku chini, ikauingiza kwenye shimo, bado tutakuwa tuna nafasi nzuri ya kufanikiwa. Itakuwa ni mambo mazuri. Kwa hiyo udongo wa juu unakaa juu, ni sheria. Na maana mashimo yote tunategemea udongo wa juu uko juu na udongo wa chini upo chini.
Wa juu unakaa juu, wa chini upo chini.
Jambo lolote Mr. Ali ambalo unataka pengine kumwambia mtu ambaye anataka pengine kazi na anasema kilimo hamna, ni ujinga, anaenda mijini. Mr. Ali ungesema labda vijana wengi wanakimbia sasa hivi.
Vijana wasikae vijiweni tu, wasikae vijiweni, kazi zipo. Waje wafanye kazi.
Aha. Waje wafanye kazi.
Anakuambia kilimo ni kwa ajili ya kilimo bwana. Akilipi bwana. Ndio majibu mengi ya vijana.
Kilimo kinalipa ukikifuatilia. Kilimo kinalipa ukikifuatilia.
Kilimo kinalipa. Na sasa hapo unafikiria sisi baadaye AJE-FARMS tu, si ndio? Haya maarifa unafikishaje? Unahakikisha kwamba unafikishaje? Yani leo umefaidika, of course utalipwa mkwanja, utachukua pesa unapata mkwanja, si ndio? Uongo. Lakini baada hapa angalia kuna mkwanja hapa ni. Hela umeshaweka.
Kama hivi mambo ya kilimo.
Le, hebu tuangalie.
Dakika ndani ya nusu saa tu nishapata miteze hii hapa, miteze hii hapa mitatu.
Miteze
Mashimo yake sio marefu sana, ni kidogo tu, ni lula moja.
inshallah.
Ni lula moja. Kama hivi nimepata kijana kama mimi, naenda kuenjoy. Nawaambia vijana msikae bure, kazi zipo. Mjishughulishe, msije mkawa wezi.
Mkaa wewe.
Kusio kuwa na sababu.
Unasikia ujumbe ni wazi kabisa, ujumbe ni wazi, wala sio jambo la kuchekesha, ni ujumbe wazi. Watu wako mijini kutwa nzima anahangaikia kazi ya 1000 anaikosa, na anafikia hatua anakuwa kibaka mjini, napigwa mpaka anauawa. Lakini kazi ipo mashambani. Labda pengine unajiuliza upate wapi kazi. Hemu labda watu wanajiuliza hivi, nataka kazi ya kilimo nipate wapi? Hem, tupigie namba ya simu 0757 757 968. Utakutana na timu yetu na wao watakupa mbinu, watakupa mwongozo namna ya kufikia kupata kazi katika mashamba ya AJE-FARMS na washirika wake. Hem, tupigie namba ya simu hiyo 0757 757 968. Au unaweza comment chini ya video, unataka kazi ya kwenye mashamba. Nasi hatuna vigezo vya uwe na vyeti vingi wala uwe na elimu kubwa, kikubwa uwe tayari kujifunza. Hawa wenzetu wote walikuwa hawajui. Wote hawa walikuwa hawajui, lakini wamekuja hapa wamejifunza, wameomba kazi, tukawapa kazi, wamejifunza. Sasa hivi ni walimu. Hata tukipata kazi mashamba mengine wataenda kama wasimamizi, sio kama wanafunzi. Kwa hiyo tunaamini wewe kama pengine unataka kazi, hii ni muda wenyewe. Na pengine unaweza na ndugu unamjua yuko nyumbani tu, kijana analalamika tu, yuko mjini tu, anazunguka kila siku, anakuwa kibaka, anampiga kesho hivyo amepeleka polisi, kesho kila siku ni kesi. Pengine anakosa kipato, ana elimu. Kilimo hiki tutakupa elimu huku huku. Hakikisha unatufuatilia, una ndugu, hakikisha unamlinki nasi, na sisi tutamsaidia mara moja. Tupigie simu kama nilivyokuambia, na sisi tutamfikia na tutampa kazi. Kazi Tanzania nzima, tuna mashamba, tuna washirika mashambani, na tunataka vijana, nguvu kazi ya taifa, kuja kujenga taifa kwa kufanya kazi, si ndio? Hapa kazi, uongo?
Kazi tu.
Kazi iendelee.
Kazi endelee, kazi endelee, si ndio bwana?
Sana sana sana.
Kazi endelee bwana. Asante sana, mpaka wakati mwingine.